Imetengenezwa kwa mfumo wa system ya dakika 30 na stop.
Ah, okay.
Yaani ni automatically. Kwa hiyo ndio maana tunapata break. Asante, tumerudi tena na tuko hapa kwenye shamba dume. Labda wewe ndio ulikuwa unasema sio kwa wanaume.
Yeah,
Hebu waongelee na wakina pati zetu ya.
nataka kuongelea hili jambo la msingi sana na sitaki kwa kweli tuliangalia kwamba ni tatizo la wanaume peke yake. Kuna tatizo la wanawake, ila sema mwanamke anajua kufake.
Ya kufeki ya fresh tu ya akijaeleweka ya.
Atafake kwamba kimeeleweka, lakini akijaeleweka. Unaona eh? Kwa hiyo unamkuta tu amenuna nuna na magomvi magomvi eh.
Unamuuliza vipi? Mbona kila siku hasira? Takupiga mwiko mimi.
Yeah.
Mama nini si useme?
Aha. Matatizo mengi wala sio kwenye hela wala sio kwamba baba amekuwa mkali, hapana, ni kwamba yeye gwaride lake haliendi sawa.
Sio sio. Ndio. Ya aliendi sawa Sawa.
Kwa hiyo magwaride hayo akina mama na nyie tujitahidi, na pale pale ambapo wewe labda mama uko vizuri, lakini furaha yako ni mume wako, sio?
Ndio.
Kwa hiyo usisubiri yeye aende kuzioda, nenda njoo tuwasiliane, oda oda, ndio oda, mpatie mwenzako.
Ndio. Muodee baba Chanja, baba Kevin, nimekuletea birthday yako. Unaifunga vizuri kwenye vitu vyako vya kung'ang'ania, sio vya kusurprise. Alafu unamwambia wewe tumia tu hiyo, afu utaniambia baadaye.
Yeah. Kwa hiyo ni tusaidiane, tujenge pamoja.
Hivyo maisha yanaenda jamani, tusaidiane. Mimi ni mgeni wa hii nyumba. Jamani mimi niko wazi. Wewe kama unaficha ficha, shauri yako. Dada niambie hii, niambie hivi.
Yeah. Hii ni murwa, hii ni murwa, hii ni murwa. Imetengenezwa na mushroom ambayo ni ya kipekee kabisa, ambayo ni uyoga fulani hivi ambao umetengeneza hii, ambao kwa kweli umesimama kikamilifu.
Alafu naona kama mche wa uyoga hivi. Ya, uyoga, ya. Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata uyoga ukiwa unaula tu vizuri ambao ni mzuri, unaweza
Huu ni uyoga ambao uko nadra sana. Kupatikana kwake sio rahisi.
Na kwa nini vitu vizuri vinapatikana kwa shida?
Exactly. Sijui kwa kweli ndio vitu vina
Mungu sio tusaidie.
Lakini Mungu ametusaidia, tumepata products za Super Life World na zinatuletea mambo kama yale ambayo ni mazuri, ambayo ni jamani, afya yetu, afya zetu ni utajiri wetu.
Okay. Hii ni maji ya moto ama ni maji ya uvuguvugu?
Maji ya moto, maji. Usiweke maziwa, usitumie maziwa. Maziwa inaua nguvu.
Ehe, watu wanapenda raha. Hata weka na sukari humo, asali humo.
Usiweke maziwa wala usiweke sukari, usiweke chochote, weka kwenye maji, kunywa.
Kunywa kama inauzwaje?
Tena haina hitaji ya nini, hata kama upendi vitu. Hii hapa bei, tunafanya bei zote ziwe sawa sawa.
Bei zote. Na humu ndani kuna mbona nzito kuliko hizi zingine?
Huku kwenye hii boxi kunakuwa na pakti 10 ambazo naweza nikaonyesha pakti zenyewe.
10. Hebu
Na hizi pakti zenyewe unaweza kutumia mara mbili, unaweza kutumia mara mbili kama ni mtu ambaye unataka
kwenda na wakati au ya.
kupunguza gharama. Ndio pakti zake hizo.
Mpo? Tonga tayari.
Kwa hiyo hivi ndio mambo yetu haya ya products zetu za Super Life ambazo zinalenga kweli kuleta ile furaha na kuturudisha katika furaha zetu za mwanzo.
Ya. Ndio. Ya. Za asili, yani tunarudi asili, tunarudi asilini.
Ehe. Ehe.
Yaani kule ambako wale watu wa kwanza walianza kuishi wenye nguvu nyingi, wenye uwezo wa kufanya kazi bila kuchoka, wenye kupambana na mambo ambayo tunayazungumzia haya, mambo ya wanaume, mambo ya wanawake bila kuchoka. Hii hapa imeturudisha kule Edeni.
Kabisa. Na
Welcome kwa Sister Susan.
ndio.
Ndo mpango.
Nasema kwamba nataka kusisitiza sana tujitahidi kweli kuwa ni watu wenye ufikiri na hekima.
Ya.
Tunafanya kazi sana.
Ndio.
Nasema na sio tu Marekani, hata nchi zetu za Afrika, mtu anapiga mzigo mpaka unaona huruma.
Ya. Aya, kuna wale wanaobeba mzigo hapa, yani masaa yote wale hawanaga break time wala nini.
Ehe, ehe. Ndio, ndio. Au hapa Marekani mtu anafanya kazi hizo amesimama masaa 8.
12.
Ehe, masaa unaona mpaka mwingine masaa 12, ndio.
12 yapo.
Lakini ukija kumwambia kuna products, kuna dawa ambazo zitamweka awe na furaha na afya na utajiri wake ambao ni afya yake ukarudi kwa hela kidogo tu, ambazo tena ukijiandikisha kama mtumiaji unapata kwa discount ya aina yake, anakuwa ni mgumu.
Ndio, ndio. Ndio. Ya.
Lakini ukimpelekea dawa za hospitalini zenye sumu ndani, anakuwa wa kwanza.
Ah, naona raha.
Na anakuuliza mwingine, anakuuliza hiyo ina Medicaid inalipa?
Sawa sawa.
Bwana we.
Medicaid hizi tena.
Eti. So unaona, kwa hiyo inabidi watu tujitahidi kweli tuwe watu wa kujiongeza.
Jamani. Hawa mtu anaanza kukuuliza unauza kwa food stamp.
Ehe, unaona? Hakuna, ni cash cash kama ambao unalipwa kazini kwako ndio hiyo unaitoa.
Jamani hii ni dawa kama dawa zingine. Usije na food stamp yako hapa kuja kutuvuruga.
Ambayo iko organic, yani ni asilia, haina kemikali hata moja, haina athari yoyote katika afya yako.
Yeah. Ndio.
Inachofanya ni kurekebisha yale matatizo yaliyomo, na hakikisha katika kila kitu, ni matatizo ya tumbo, ni ukosefu wa kinga za mwili, ukosefu wa nguvu za kiume, zote hizo Hakikisha unaweka na hii.
Ndio. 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 Okay.
Hii ni baba lao.
Yaani hiyo ndo key ya kwenda kufanya hayo mambo mengine yawe sawa.
Mengine yote yawe safi.
Okay. Kwa hiyo unatuhamasisha kwamba unaponunua hii basi uwe na hii.
Na uwe na hiyo.
Ukinunua hii uwe na hii.
Ukinunua hii
Hii uwe na hii. Yaani kila unaponunua chochote ambacho kiko kinyume na hiki uwe na hiki. Na ukitaka kupata hii yenyewe unaipata kama yenyewe.
Unapata kama yenyewe.
Lakini kwa sababu tu kuna vitu vingine ambavyo hii imechelewa, basi uviwaishe na hii.
Yeah.
Asante. Jamani, karibuni sana Bowling Green Kentucky, na sio kwamba hawa watu wanapatikana tu Bowling Green Kentucky, ila wapo dunia nzima. Na kwa sisi watu wa hapa Bowling Green Kentucky ama watu wa hii state ya Kentucky, tunazipata hapa kwa Sister Susan pekee. Hakuna pengine. Ukizipata pengine labda kwangu, na mimi nitakuja usiku hadi hapa, nitachukua nitakuletea. Kwa sababu mimi mwenyewe sijui hapa nazitoa wapi, lakini kwa sababu nitakuwa mmoja kati ya watu hawa, nitajua kesho tutazipataje.
Naomba asante sana Manye TV, lakini naomba nikurekebishe kidogo kwa sababu hapa Bowling Green, au Marekani tuna wasambazaji wengine chipukizi au wameshaanza, yani wanapamba moto, wanakimbiza hii kitu.
Hapo? Yeah. Washafika hapa? Ah, okay. Inapendeza.
Kwa nini? Kwa sababu ni kujali hii biashara hii, hii huduma au distribution ya nani, kwa kweli ni kujali.
Yeah.
Kama ambavyo mimi nilijali ndugu yangu aliyepata ajali Tanzania, na katika kuona matokeo yake na mume wangu nikajali kufanya, lakini uzuri wake ni kwamba kampuni nayo inajali, haikujui lakini inakujali.
Ndio. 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 Yeah.
Ndio kwa sababu unapata discount pale tu utakapojiandikisha.
Yeah.
Na ukijiandikisha
Yaani utakuwa na namba zako za kununulia hizo bidhaa kwa bei ya chini.
wanakupa kabisa kwa bei ya yani boksi mbili kwa bei ya boksi moja.
Okay. Yeah.
Kisa umejiandikisha.
Umejiandikisha.
Ukikaribisha mtu tayari unalipa.
Unalipwa sababu ya kumwambia habari hiyo huyo mtu mpya.
Yeah.
Okay, asante.
Kumkaribisha mtu kwenye hiyo.
Basi niseme tu kwamba asante kwa wewe ambao umekwenda kutazama na wewe ambao umekwenda kusikiliza somo letu la leo. Mmezoea kusikiliza habari za umbea, lakini leo tumewaletea habari za afya. Hivyo basi hapa leo umbea hakuna. Wale mmezoea kusikiliza habari za umbea, leo I'm sorry sana, sina umbea, lakini inawezekana kesho tukauleta. Lakini leo nimewaletea habari za afya ya miili yetu na tiba za miili yetu. Hivyo basi tutaishia hapo kwa siku ya leo, lakini hapo hapo tutaendelea na namna gani sasa ya wewe upate kujiunga na Superlife, alafu ili uweze kupata kuzinunua hizi bidhaa kwa punguzo kabisa. Endelea kukaa hapo, tutarudi tena. Asante.